Na baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini pamoja na taasisi za Kiislamu jijini Dar es Salaam wameungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupinga vitendo vya ushoga, uvutaji wa shisha na sigara hadharani, vitendo ambavyo vimekuwa vikishamili katika jiji la Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Alitangaza marufuku hiyo katika tamasha maalum la dini katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kutoa siku 7 kwa wahusika kuacha vitendo hivyo, na kwamba baada ya hapo operesheni kali itafanyika dhidi ya wote wanaojihusisha na tabia chafu za kishoga katika jiji la Dar es Salaam, hatua ambayo imeungwa mkono na viongozi hao wa dini.
Ni marufuku kwenye mkoa wangu biashara ya shisha kuanzia siku 7 tangu leo. Na baada ya siku 7 wafanyabiashara wote wa shisha nitawakamata. Mimi ndiye mbabe wa vita.
Kanisa lilitoa tamko kupinga habari ya ushoga. Kibiblia kabisa imekatazwa, ni marufuku, ni dhambi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa serikali ambao umepiga marufuku mambo haya. Bado tunaendelea kukemea na kuwataka watu wa Mungu popote pale walipo, si tu Dar es Salaam, lakini katika taifa letu la Tanzania. Hii ni dhambi.
Nimunge mkono katika hili kwa sababu anachokipinga swala la ushoga ni swala ambalo lilileta laana na kijiji kikaangamizwa, kikageuzwa juu chini, chini juu kwa tukio hili. Si tendo dogo, sio tendo rahisi, wala sio tendo la kuchekelewa na kuungwa mkono, la kuchukiwa kwa moyo na kwa vitendo.
Napenda kumwombea mheshimiwa huyu dua ili jambo hili ajaribu kulifuatilia vile ipasavyo na achukue juhudi vile inavyotakiwa na ampe nguvu katika kukamilisha operation yake hii, ili mradi swala hili ima lipungue kwa kiasi kikubwa au litokomee kabisa kwa namna moja au nyingine.
Aidha, mkuu wa mkoa ameagiza kufanyika kwa uchunguzi kwa taasisi zisizo za kiserikali ambazo zimekuwa zikifadhiliwa na kuunga mkono vitendo vya kishoga, ambayo ametangaza kuchukua hatua kali kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kuzifutia usajili mara moja.
Kwa sababu hiyo naiagiza TCRA, wako watu wanaojitangaza kwenye Instagram, wako watu wanaojitangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba wao ni mashoga, wakamatwe haraka iwezekanavyo. Na niwaambia pia, kama kuna shoga ana akaunti kwenye Facebook, kuna shoga ana akaunti kwenye Instagram, wale wote wanaomfollow hakika na ni bayana ni watuhumiwa sawasawa na huyo shoga.
Sambamba na hilo, wachungaji katika hafla hiyo walimwombea Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili Mungu awatie nguvu katika kupambana na watumishi wabadhirifu na mafisadi.
Tumesimama kwa sababu Tanzania uliiweka katika ramani ya dunia. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako, madhabahuni pako, na yeye pamoja na wengine wote ambao wana hofu kama ya kwake. Adui umetangaziwa vita na itaendelea mipaka ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu, katika kila ofisi na katika kila eneo. Tanzania ni ya Mungu na Watanzania ni wa Mungu. Tunaomba ukasimame Bwana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Baadhi.